Na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa walio mbali wafanye ibada kwa kuelekea pale. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu juu ya hija, watu wakifika pale watufu, wazunguke eneo hilo. Ndiyo sehemu ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya Mwenyezi Mungu yana sura mbili. Kuna mambo unaweza kuyapima kwenye akili yako na kuna mambo ambayo huwezi kuyapima kwa akili ya kibinadamu. Ma utitum min alilmi illa qalila, hamtukupewa maarifa isipokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo yako mambo ya Mungu huwezi kupima, hayapimiki. Kaaba au ndo Kaaba lenyewe limetunzwa kwenye jengo la mraba kubwa, likatunzwa kwenye kona moja. Ingewezekana linakaa lenyewe tu hivi, lingeweza kukaa. Lakini ukilikuta jicho la mwanadamu linatembea peke yake barabarani, ukaambiwa hili ndio jicho la Kundecha, nafikiri utakimbia. Lakini ukilikuta limepangwa kwenye kichwa hili, limepachikwa hapa, jua ndo yeye huyu, halitishi tena. Lile jiwe jeusi ndio Kaaba yenyewe ile sasa. Lile jengo ni kava. Sasa anasema pale tunazunguka mara saba, kinatuhangaisha nini sasa? Ndo nini sasa kuzunguka? Kwa nini usizunguke mara moja? Maneno mengine naongeza tu ili kufanya lile swali libaki kuwa swali. Kutembea mara saba kwenye Safa na Marwa tumeelewa, yupo mtu aliyefanya, sisi tunafanya kama alivyofanya ili kujifundisha zaidi au kupata mazingatio makubwa zaidi. Hapa napo alifanya nani ili tufanye na yeye? Naye ilikuwaje? Au ndo huyo huyo akamtafuta mwanaye hamuoni, kawa anazunguka pale mpaka huyu hapa. Sawa sawa, eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu na hasa katika nguzo ile ya ihsan, an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mungu kama unamuona. Fanya kama unamuona, kuwa na nidhamu yote kabisa. Ikiwa humuoni, maana jenga imani yako anakuona. La yudrikuhu al-absar, jicho la mwanadamu halidiriki kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu ataamiliana na sisi wanadamu kwa lipi? Hatumuoni, hatumhisi, hatumnusi, hatumgusi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza mambo mbalimbali. Kipimo cha kumtii Mwenyezi Mungu ni kutii elekezo hilo alilosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibada ametuelekeza fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, elekezeni nyuso zenu mahali ilipo Masjid alharam, mtakuwa mmefanya ibada, bila ya kuwa na maana pale ndio yupo yeye. Ukiitakidi pale ndio yupo, kwenye mambo ya kitauhidi utakuwa una jambo jingine jipya wewe. Lakini pale ndipo palipo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa walio mbali wafanye ibada kwa kuelekea pale. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu juu ya hija, watu wakifika pale watufu, wazunguke eneo hilo. Ndiyo sehemu ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya Mwenyezi Mungu yana sura mbili. Kuna mambo unaweza kuyapima kwenye akili yako na kuna mambo ambayo huwezi kuyapima kwa akili ya kibinadamu. Ma utitum min alilmi illa qalila, hamtukupewa maarifa isipokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo yako mambo ya Mungu huwezi kupima, hayapimiki, kwa sababu sio tu hayana kipimo, uwezo ule wa akili zetu kutafuta kuyapima ndio hauwezekani. Naeleweka vizuri? Na mambo hayo mengi katika lugha ya kawaida huwa tunayaita muujiza. Mfano wake, mtoto yule kuchimba kisima kwa miguu, inawezekana jambo la namna hiyo?
Sasa hatutafuti kipimo kwamba kuna physics gani inaweza kutumika kuangalia formula gani aliyotumia yule mtoto mpaka akapata maji. Hakuna physics ya kipimo hicho. Ile ni muujiza, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatupimi, tunapokea kama ndiyo msaada na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yako mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maelekezo katoa, kipimo chake utakuwa tayari kutekeleza agizo hilo kwa kiasi gani na kwa heshima ya kiasi gani. Kwa hiyo tunajifundisha uzito wa mambo hayo ili wakati tunayafanya tuyafanye kwa uzito ule, kwa kupima na kukubali hiyo ni elekezo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutufu kumeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu katika Qur'ani kwamba watu na waliyatawafu bilbaiti al-atiqi, na watufu wazunguke katika nyumba kongwe, wazunguke hapo. Na kwa mujibu wa ibada ya hija, kama ilivyo ibada ya swala, tukisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho hatupati tahiyatu ina shepu gani, hatupati nyiradi zilizomo katika rukuu na sujudi, isipokuwa tukigeuka kwa Mtume tunamkuta anasema hivi: sallu kama raaitumuni usalli, salini hivi mnavyoniona mimi nikisali.
Sallallahu
Sawa sawa. Kwa hivyo ulisali unamtazama, kasimama, karukuu, kasimama, kafanya hivi mara. Hayo ndio maelekezo ya dini juu ya jambo la sala, kama yalivyo maelekezo ya dini juu ya utekelezaji wa ibada ya hija. Mtume Muhammad anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu utaratibu huo wa kutekeleza ibada ya hija. Basi ameshuhudiwa Mtume Muhammad akitufu mara saba, ndio maelekezo ya hija. Sawa sawa, eh? Lakini yale ambayo yana maana ya karibu na nyepesi kuieleza, tutaieleza katika maana hiyo hiyo kama namna ilivyokuwa, kama inavyoelezeka na ile ya kule Mina nini ile ya Jamarati. Mina Jamarati inaelezeka kwa maana Ibrahimu huyu huyu aliyoacha mkewe hapa, mkewe akatupa tukio lile la Safa na Marwa. Huyu sio Ibrahimu, mkewe katupa tukio la Safa na Marwa, mumewe katupa tukio la Jamarati. Umenielewa vizuri eh? Wale wale familia ile ile, huku ni upande wa mke, huku ni upande wa mume. Tumepata funzo la namna ya utayari wetu kupambana na shaitani, hata kama gharama yake ni mali yako au nafsi yako au mwanao. Naeleweka vizuri namna Ismaili na baba yake walivyopambana na Ibilisi na shaitani kule Jamarati mpaka ikawa wamempiga mawe, nasi tunafanya vile kwa jambo la namna hiyo. Kwa hivyo khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu maelekezo ya dini yenu au maelekezo ya kufanya ibada ya hija yako ambayo unaweza kuyaonesha physically, lakini yako mambo ambayo ndio maagizo yalivyokuja katika wasifu wa namna hiyo, likiwemo hili la kutufu Kaaba. Sheikh Taha, kama utakuwa unanyongeza wakati unapita katika vitendo vile
Shukran.
Na vile vile kushika jiwe jeusi, kushika jiwe jeusi, kubusu jiwe jeusi. Swali hili wewe sio wa kwanza,
Umar.
waliwahi kuliuliza watu wa karibu sana na Mtume akiwepo Saidina Umar ibn Khattab. Kafika pale, bila shaka alikuwa anajiuliza kama hivyo, kalitazama jiwe akasema, mi leo natoa mfundo, we jiwe kama mawe tu, kama sikupata maelekezo yale ya Mtume nsija kubusu jiwe. Na unajua we jiwe tu, lakini madhali maelekezo yako hivyo basi tabusu. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo hivyo ndio tulivyomkuta Mtume akifanya. Sasa sisi tuna nyongeza zetu, tuna nyongeza zetu katika kuyaendea mambo ya kiibada. Lile jiwe jeusi bwana lina mambo mengi. Ukienda pale kuna watu wanaona kubusu hawezi, basi hata kupapasa kwa mkono hawezi. Akipapasa kwa mkono basi anajipaka, ni kama vile kuna kitu anachukua. Kuna mtu akifika pale kapata fursa nzuri, hasa Wahindi, anakwenda na begi, hasa anatoa nguo, anapangusia, anafuta lile, anaweka, anatoa nyingine, anafutia, anaweka, kwa maana Hizi nguo zimefuta Kaaba, zimefuta jiwe jeusi, bila shaka zina baraka tele kabisa. Ehe. Na kwa sisi Wahindi tunazitumia zile nguo kama tiba tukiwa India lakini. Ehe. Sasa haya mambo yako ya namna mbalimbali yanafanana na swali la shekhe hapa, kwa maana utawakuta watu kwenye ibada na selfie wanajipiga picha, hasa kwenye mambo ya tawafu, wana tawafu au Safa na Marwa, wanaweka video alafu anachukua picha, lakini wakati huo anakuwa amesha share na mtu fulani huko nje huko kuonyesha, angalia mambo yanavyokwenda. Lakini ibada inatuambiaje? Atawafu bimanzilati sala. Sala, tawafu ni nafasi ile ya sala, ndiyo nafasi ya tawafu, yaani thamani na hadhi yake katika dini ni hiyo. Hivi unaweza kuswali ya dhuhuri huku unajisi angalia huko mambo, yaani watu wakuone. Kama hatuwezi, hatutakiwi kufanya pale tunapofanya katika tawafu. Lakini hilo lisikudanganye kwamba watu wengi wanafanya hivyo ukaona basi sawa, kwa sababu watu wengi wanaofanya. Watu wajinga wako Tanzania tu, wako wajinga wako dunia nzima. Ehe, watu wajinga wako dunia nzima. Ehe, na pengine watu weupe wajinga zaidi, manake wao wako wengi, kwa hivyo na wajinga wao wako wengi vile vile. Ehe. Kwa hivyo wanajazana pale Kaaba kiasi kwamba inatishia ikaonekana labda hili jambo linawezekana pale. Ile ni ibada, tuko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pata maana ile nilokuambia. Sasa wewe hii picha yako maana yako nini? Unakusudia nini kwa ibada hiyo na wewe na picha hiyo nini? Ukichukua kwenye maana nilokuambia utaona jambo aliingiliani kabisa. Ni makosa makubwa kufanya jambo la namna hiyo ukiwa mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa unafanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo ni makosa, lakini yanafanywa. Sasa tusiyaige kwa sababu kuna watu wanafanya, hapana. Na ndio maana nikasema unaweza kwenda hija ukafanya yote ukarudi hapo hukuhiji, kwa sababu kila ulichokifanya ulikitoa kwenye maana yake ukakipeleka kwenye maana nyingine. Unarudi hapa ukupata jambo lolote, ingawa umefika kila mahali. Naeleweka vizuri eh? Hayo ni kama eneo ya, nafikiri maswali yangu yalikuwa ni hayo.